Serikali ya Ujerumani imekabidhi majengo yanayotarajiwa kutumika kwa kufundishia wanafunzi wa utabibu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika hospitali ya jeshi ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Katika hafla makabidhiano ya majengo hayo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema majengo hayo yataleta tija na mafanikio makubwa ya kuzalisha madaktari na wataalamu wa afya ambao watasaidia kutoa huduma maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa hiyo leo tumefikia hatua nyingine ya kutupa sasa chuo, na madhumuni yao ni kwamba pamoja na msaada wanaotoa katika tiba, basi tuweze kufundisha wafanyakazi wa tiba sisi wenyewe.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha tiba wa hospitali ya Jeshi la Wananchi Lugalo, Brigedia Jenerali Luhindi Msangi amesema majengo hayo yatasaidia kuimarisha utoaji huduma ya mafunzo ya tiba ya afya hasa katika ngazi ya shahada, lengo likiwa ni kupata matabibu bora hapa nchini.
Katika SADC mtu ambaye ana chuo kama hiki ni South Africa peke yake. Kwa hiyo mimi ndio wa pili hapo. Kwa hiyo ni kwamba nitakuwa na wanafunzi hapa na wengine haswa Namibia na Botswana wameshaonyesha kwamba watakuja kusoma hapa.
Naye balozi wa Ujerumani hapa nchini Egon Kochanke amesema msaada huo wa majengo ni matokeo ya uhusiano mwema na imara uliopo kati ya Tanzania na Ujerumani, ambapo amesema nchi yake itaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa Tanzania hususan katika nyanja za tiba na afya.
And we have this instrument that through funding from the German Foreign Office, our military people are doing equipment and training in countries we like to work with.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.